Mnaanza kuwatch news.
Mm.
Lakini time za news hazikuwa zile za station, za broadcast.
Mm. Yeah, mko mnaanza 7 sharp ama 9 sharp.
Ah, haikuwa inaanza 7.
Yeah.
Z. So nakumbuka the first 15 minutes ilikuwa tu raundi za Moi.
Mm. Yeah.
Mahali ameenda leo.
Area yote yenye amekata lap the whole day.
Oh.
Baba wa taifa.
15 minutes. So jaribu tu. Alafu unajua hiyo time hakuwa na fan base political wise kwa wasapere.
Yeah. Yeah. Watu walikuwa wamechoka naye mbaya.
As in, wase walikuwa wamechoka na hiyo design. Ungepatikana tu unawasha nini teli at time news ianze.
Yeah.
Ah, hiyo ni bo. Hiyo ni bo. Hiyo time hatukuwa na TV, but zile raya zilikuwa na TV.
Oh.
Iko niambia jo tuliwasha TV 7.
Mm. Mm.
Yeah.
Buda akatupata 7:05.
Imekula 15 minutes za battery
15 minutes za battery
Mm. The
jia
alafu kesho
battery.
Moi.
juu ya Moi. So iliwaga serious baze.
Hiyo ni serious. Na iko nakumbukaga hizo siku, sijui karapcha kwa nakumbuka
Mm.
Mm.
vile KTN ilitokea, alafu news haikuwa inaanza na Moi, tulikuwa tunashtuka jo.
Mm.
Tulikuwa tunashtuka mbaya.
Mm.
Yuko inaanza na 62 you guy.
Yeah. Yeah, kala ki KTN 62.
Mm.
And then hiyo ndio ilianza kuleta mademu wa nguvu.
Yeah, akina Lydia
Mm.
Wajua KBC walikuwa na kamna kuna hizo suti za wamadha.
Manyasi.
Si unazijua hizo zinakuwa za
Mm.
Yeah.
keraya. KTN ilianza kuleta tu dem tungine keraya you guy.
Si ndio jo?
Mm.
Tulileta tension kwa mafamilia.
Mm.
Si ndio jo?
Mabuda walianza kuwatch news mbaya.
You guys, sisi tuliona wakiwa young.
Eh?
Lydia Manyasi,
Mm.
Mm.
Catherine Kasavuli, nani tena jo?
Mm.
Mercy Oburu. Yaani kama ni Mercy Oburu, whatever.
Mm.
Kathleen Openda.
Sio buru.
Mm.
Mm.
You guy jo.
Mm.
Mm.
Alafu sasa imepata. Kwanza Lydia Manyasi jo alinipata ile time sasa naanza kuingia dole.
Mm.
You guy, kuna mara mingi sana nilicheza kwa jina lake jo.
Mm.
I'll not say anymore.
Oh, juu mi by the time
Kuna vile ulijiachilia kwa manyasi.
Yeah.
Mm.
Wanasema by the time?
Yeah, nasema mimi ile time nilikuwa naona Kasavuli nilikuwa bado mtoi. Sikuwa najua mambo ya ngono.
Yeah. Yeah. Si nakwambia
But mabuda
Mm.
tulianza kuingia adole hiyo time.
Mm. Mm.
juu mabuda nilikuwa nasikia waki complain mbaya.
Like a few years later, yeah. Yeah.
Mm.
KTN News, yani nilikuwa nasikia mabuda wakilia.
Mm.
Kumbe nikakuja kujijazia baadaye.
Mm.
Walikuwa wamenokiwa dem mbaya.
Yeah.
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 Hiyo time kalikuwa kadem.
Uh-huh.
Kalikuwa kadem kadogo hiyo time I think.
Anakaa innocent
Alafu unajua
20s I think.
nini.
kitu fani na Manyasi ni alidisappear design.
Mm.
Mi hata siwezi, hata nikimuona saizi kama mother siwezi mkumbuka.
Mm. Mm.
Ukiniuliza kama yuko dead ama alive sijui.
Mm.
Mm.
Nini limhappenia jo?
I think she's there.
Sijui hao na kina sijui Beatrice Marshall or something, hao walidisappear tu hivyo.
She's in mm. Mm.
Beatrice Marshall yule alikuwa usiseme ng'ombe sema ng'ombe, ama alikuwa usiseme maziwa sema ng'ombe. Si alikuwa mpaka kwa ad ya nini?
Hata si Walikuwa mpaka kwa
Ya Tuzo.
I think ni ad ya Tuzo jo.
I think hao ndio
Mkumbuki jo.
Beatrice awaki like this China network.
I think aliendaga huko
Oh, bado yuko kwa Mbulu?
Yeah, yuko.
Na alitokaga lakini kwa hizi ni kitambo.
Manyasi, I think Manyasi akona kuna job ako nayo.
Yeah.
Mm. She's still around but yeah.
Oh. Okay, yani.
Hao ni wamadha.
Mm.
Yeah, saizi ni ma grandmother, si ma mother jo you guy.
Mm.
Kama sisi ndio mabudana tulikuwa watu hizo siku.
Ah. Mm.
Bana.
So mafans wa Kasavuli walikuwa Kasabuni.
Yeah, saizi ni ma grandmother. Yeah, jo. Yeah, ulikuwa unajikaza kisabuni jo juu.
Tension ilikuja hapa Kenya. Kuna time fulani inasemekanaga, si kama ni ukweli ama ni uongo, kuna artist fulani wa kibongo alikam.
Mm. Kanda Bongoman.
The original bongo artist.
Yeah. Yeah. Kulikuwa na hiyo time kulikuwa na scandal ya nani?
Kulikuwa na scandal inasemekana huyu artist sijui huyu dem alikuwa amemnoki or something.
Mm.
And then akaambiwa hawezi muona kitu kama hiyo.
Oh.
Rumors zilikuwa zimechacha you guy.
Eh.
Rumors zilikuwa zimejaa Eastlando. Jamaa alipigiwa simu.
Eh.
Akaambiwa nataka kupiga show ama nataka mambo ingine. You guy, kulikuwa na story kama 1000 hapa Kenya.
Si ndio, si hiyo story ndio, hiyo ndio story ilikaa ika nini,
Eh. Eh.
Mm.
ikakam ndio majuzi vile Kasavuli alidedi,
Mm.
Mm.
watu walianza kusema ati ule mtoi anafanana na Gideon.
Na Gideon.
'Cause rumor ilikuwa, Moi jo alikuwa anaekelea tu rungu chini iko nataka kuona news.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
La.
Kwangu.
Si ndio jo? Alikuwa hataki kujua.
Mm.
Alafu jo Moi, I think Moi eventually alienda pakibai KTN, eh?
Mm.
Yeah.
Unapata jo ni juu yake.
Yeah, I think so.
Maybe alisema jo mnamkatiaje news nini.
Mm. Mm, mm, mm.
Yeah. Na pia huwezi blame Kama ni ukweli hawezi blame huo dem 'cause alikuwa a young girl
Mm. Mm.
Mm. Mm.
and a dictator. Unajua huwezi ambia dictator z.
Mm.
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 Yeah.
Mm.
Unajua you guy huwezi ambia dictator ati
Mm. Mm.
Mm.
yeah, anaweza kutolea za ovyo
Hakunaga cha hiyo.
Mm.
jo.
Ah.
Yeah, ile raha yako inacheka. Unajua
Kwanza hiyo raia kama iko inachukia nini province yenu, hakuna development.
Mm. Mm.
Hakuna jo.
Alikuwa gana za ovyo, anaweza kuja aseme DC wa hapa kwanza ametolewa juu hapendi hizo area zenyu.
Mm. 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 Mm.
Lakini hiyo time yake tunaelewa. Unajua ilikuwa ni kusema na kutenda. Wacha hizi raia zingine zinasema kusema na kutenda.
Yeah, ule alikuwa
Mm.
Moi alikuwa ni kusema na kutenda.
na kutenda jo.
Mm. Mm.
Yeah, ilikuwa gamse.
Akisema hii analali kwa ofisi ni hiyo.
Yeah, jo.
Eh.
'Cause hiyo anajuajuagi hizo story.
Eh.
I think ni story tushaibongaga na Zack,
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
na niko sure Rapture anaweza jua hiyo story. Unaongaga kitambo vile hiyo raya
Yeah.
Mm.
Mm.
ilikuwa ina announce sackings through KBC.
Mm.
Mm.
Oh yeah.
So wewe kama minister,
Mm.
Eh.
Mm.
Eh.
you get we kama minister lazima usikize news kila saa 7.
Mm.
'Cause utakuwa jo, alafu driver wako lazima asikize news.
Eh.
Mm.
So wewe na yeye mtakuwa like, tuseme mi ni driver, we ni minister, tunaenda Nakuru.
Mm. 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 Mm.
Ikifika saa 7 we unajua tu lazima ni tune in ndio nijue kaa bado una job.
Mm. Mm. Mm.
Juu nikisikia tu Ian Thiong'o leo amesitishwa kazi, you guy ni emergency, toka.
Eh. Eh. Grrr.
So mi ni chape round niende nitafuta ule mse amepatiwa job yako.
Mm.
Ilikuwa inakuachia place yoyote jo.
Mm.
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 Yeah. Ukisakiwa jo kaa kunanyesha, you guy toka nje.
Eh. You've reached your destination.
You reach your destination. Sasa cheza na moyo kwa hizo siku jo.
Wa- eh.
Nakumbuka hizo time zile nasikia kuna mabuda fulani walikuja kufanya interviews kwa TV after sasa Moi ashatoka.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ndio anasema mara mimi sijui I was on my way where then I heard that I've been sacked.
Yeah, jo.
Mm.
And then kwenda kwa ofisi akapata keraya.
Yeah.
Hakuna hata security.
Ya nani?
Ilikuwa.
Kwenda kwa ofisi hadi zile flags zinakuwaga hapo.
Mm.
Moi jo alikuwa anatuma raya zizitoe zote.
Moi alikuwa na za ovyo, si ndio jo?
Eh.
Alafu unapata jo watu wanajua umesakiwa,
Unapata tu kameza.
Mm.
'cause of course watu wa KTN watajua, watu wa KBC.
Mm.
Mm.
So akina Hamisi Themo, Ngulamu Mwaviro
Mm.
Mm.
wanajua ushasakiwa before ujue jo.
Yeah.
Mm.
Sasa ni habari za saa 7. Jina langu ni Willy Mwangi.
Mm.
Eh.
Rais mtukufu Daniel Toroitich Arap Moi leo amemsitisha kazi. Raia na mwajo shuka jo buda jo.
Waziri wa kilimo.
Alafu unajua shida ni hawezi call
Eh. Eh.
Mm.
nini. Yeah.
Hawezi confirm.
So yeah, alafu hawezi call ati taxi.
Eh.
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 So ige utabaki jo Nakuru. Unaingia kwa kama 3.
Eh.
Ufiti raya mob hazikuwa na TV.
Eh.
So kuna raya zijui vile unafanana.
Eh.
Mm.
Mm.
So unaweza ingia tu kwa kama 3 wako like, huyo mtu amefutwa, yani amefutwa tu kiujinga tu hivyo.
Ah. Mm. And then hiyo time unajua pia maminista wako wanafanya interviews kwa news.
Yeah.
So ilikuwa kama wewe ni minister wa labor,
Ilikuwa.
Mm.
hatutaja sikia maoni yako.
Yeah.
Mm.
Utakuwa tu wewe ni minister na story imeishia.
Ni hivyo.
Unajua siku hizi unapata ka CS kametokea kwa news, kanatoa tu maoni na kanafurahia.
Eh. Eh.
Hiyo time ilikuwa tu waziri wa kilimo.
Mm.
Hata sura hatuoni.
Jo, natoa maoni ya nyanyako you guy.
Utatoa maoni wapi jo?
Yeah. Moi alikuwa cheki jo. Raya zilikapitia jo.
Mm.
Hii raya ilikuwa dictator mpaka
Mm.
Mm.
saizi ukiuliza wasee wengi wakuchore wakipatana na Lena Moi. Lena Moi alidedi, ule wife.
Mm.
Mm. Mm.
I think so, yeah.
Mm.
Watu wengi wakipatana naye hata hajui vile alikuwa anakaa.
Mm.
Mhm.
Yaani hii raya ilikuwa dictator hivyo jo.
But
Mm.
she lived a miserable life.
Mm.
Kilikuwa kimtiaji hivyo.
Mm.
Nakumbuka, okay, nasema hivi because in the public domain.
Mm.
Kuna time either NTV ama KTN walienda kutafuta mahali alikuwa anaishi.
Yeah.
Yuko kale ka radio.
Mm.
The fact that unasema unakumbuka hiyo radio yenye unakumbuka ikisoma news.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwaga hapo hivyo jo.
Mm.
Lakini unajua hapo unaona watu wake ni watiaji.
Ni watiaji ya.
'Cause najua buda yenyu ni mtiaji, but lazima mjue vile mtashughulikia madha yenyu.
Mm. Mm,
Mm.
Najua kwanza especially akishaacha kuwa president.
mm, mm. Mm.
Mm.
So kuna ile time atakuachia zako like kaka ni kabilioni kako. Ile hata akikwambia na anakuwrite off the rest of the nini.
Mm. Mm.
Unajua ukiwa na mita, 'cause kuna time I think kulikuwa na hizo ma investigations za do ya Kenya ile ilikuwa nje.
Mm.
Kulikuwa na like I think ni Jonathan Toroitich ama mmoja wa watoi wake walikuwa na like £1 billion
Mm.
Mm.
in some foreign accounts.
Mm.
So mseka hawezi take care of madhake.
Mm.
Ileta buda akikwambia, oh, unaambia buda jo, kuna place inaitwa Kajito ameenda huko, ni madhangu.
Mm. Mm.
Walilenga madhao hiyo design.
Walengaga madhao ni mafala yani.
Yeah. Mm.
Or at least hiyo ndio kitu kwa tunasikia jo.
Mm. Mm.
Lakini unajua history yote tumekaa juu ya nini? Juu ya battery jo.
Mm. Mm.
So kuna raya jo hizo siku hazijui. Like TV mostly ilikuwaga black and white.
Mm.
Alafu jo kulikuwa show, kila mtu alikuwa na watch show karibu zote.
Mm.
Show zote Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na
Mm.
Yeah.
malokal zilikuwa za crime.
Yeah, maloko za KBC kwa zimekubalika jo.
Zilikuwa zimekubalika ama maakta walikuwa mpaka na guns.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, yeah. Yeah.
Guns.
Ai, hizo matahamaki na nini?
Ah.
You guy jo, walikuwa na act poa sana.
Yeah, oh, nilikuwa nasema tuko na kitu mpaka wana guns.
Mm. Eh, eh.
Kwa walikuwa wamesota.
Zi. Kuact walikuwa na act na guns.
Yeah.
Mm.
Cause mimi nakumbuka kuna raya za isho na kama hoka hii comedy.
Because
Kwa nazionaga tu kijejo zimekaa tu nje kusota na zilikuwa funny.
Mm. Niko na
Yeah, hizo siku jo.
Raya moba hata hizo raya za vituko, vitimbi, nini.
mm. Mm. Mm.
I think hiyo time ma handouts zilikuwa wasanii wote walikuwa wanategemea ma handouts.
Mm. Mm.
Yeah, za Moi.
Time za Moi.
Tunakumbuka hiyo time raya za KBC zilikuwa zinapigania sana hizo maholiday kwenda kuonekana na Moi.
Mm. Mm.
Unajua Moi sasa alikuwa akikuona ndio unapata do.
Yeah, unapatiwa ka 10K
Mm.
Kula.
fulani hapo.
Mm.
Kama
Nani ilikuwa, oh, msee alikuwa na run countries juu aje. Yeah.
Yaani maisha yako ni vituko na vitimbi tu.
Si ndio je? Ilikuwa hivyo je. Na ukicheza utajipata na vioja mahakamani.
Eh, uko ukajipata mahakamani.
Yaani hawezi ongea mbaya, inabidi jo utulie jo.
Eh, yeah.
So,